Kwa maana hatujali tena taifa letu la kesho litakuwaje, na hatuwezi kuendelea hivi, kwa sababu uhai na ustawi wa taifa letu inategemea sana jinsi gani tutawalea watoto wetu hawa, tukiongozwa na jinsi gani tutawalinda na kuwapa malezi yaliyokuwa bora, dira nzuri, ili na wao wawe watu wa kuhesabika katika jamii yetu na wawe watu wa kutoa mchango chanya kwenye taifa letu. Sasa hii ni rai kwa sisi wote kujitafakari. Mimi binafsi, majumba ya ibada kanisani, misikitini, viongozi wa dini, wazee, unakuta mzee naye anashiriki kumlawiti mtoto wake, mjukuu wake, wakina mama wanaoficha haya maovu yanayofanyika kwenye nyumba zao, wakina baba wanaochochea mambo ambayo hayafai kusikia kwamba mzee fulani au baba fulani ndio amefanya kitendo fulani, mashangazi, walimu, walezi. Lazima tujitafakari, lazima tufanye maamuzi magumu, na lazima tusimame na hawa watoto wetu, kwa sababu ndiyo taifa la kesho, lakini tunawajenga leo ili kuweza kukabiliana na masuala yote yale ya kijamii na ya kitaifa na ya kimataifa hapo kesho. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba tuzingatie haya. Mnaweza mkadhania baadaye tunafika kila mtu anashangaa haya mambo yametokea wapi, lakini yanatokea kwa sababu tunayanyamazia. Lakini leo hii kila mmoja wetu akiamua kuyasemea na kuyakanya, jamii tusikae kimya, tuyasemee, tukanyane.